Au
Hapo inabidi yani umesema mtegemee kitu kinaitwa back to back.
album au EP back to back, labda collaboration za nje.
Yes. Zitatokana, zipo kibao. Kuna moja ambayo nimefanya na Ruga. Yes.
Na pia unaposikia neno Kani, kwenye akili yako inakuja kama kitu gani?
Ni EP ya Mbosso. Yes.
Yes, ya Mbosso ukiambiwa ifafanue Kani kama Kani.
Ah, siwezi kuifafanua, nafikiri iko nje ya uwezo wangu. Sijui chochote kuhusu Kani.
Okay, sawa.
Yeah.
Na juzi kati pia tuliona ile clip ambayo ilikuwa inasambaa kwenye social networks ya mko na Kiss Daniel.
Kiss Daniel?
Yeah, I think ilikuwa Kiss Daniel.
No, not Kiss Daniel.
Na
Ni Ruge.
yeah, Ruga. Ndio hiyo ambayo nimesema nafanya naye collaboration nimesema.
Ah, okay.
Listen.
Uniuliza yes. Yeah.
Sasa mimi naomba tuiongelee ile kauli ambayo uliongea kwenye kipindi cha radio ikaenda ikaleta utata, hasa ilipomhusu Romy ambaye ulisema alikuwa ni ex wako.
Yeah.
Naye akaja akasema jamani ni ex wa zamani sana. Wengine wakacomment, hadi Shilole alicomment akasema wanakera sana, hawana nini ndoa. Ulivyoizungumza ni kweli ukufikiria kwamba Romy ana ndoa labda inaweza kuleta shida?
Amna. Maswali bana nimeulizwa kama hapa nyinyi mnavyoniuliza swali. Kwa hiyo mimi nilijibu swali kwa wakati, nafikiri watu wasipaniki kwa wakati. Yeah.
Kwenye wakati mkiwa na uhusiano na Romy mlikuwa mje kutangaza?
Hatujawahi kutangaza, yes.
Okay, so ndio maana ikawa mara ya kwanza kusema vile.
Nafikiri.
Kuna mtu yote maarufu uliwahi kutoka naye hujawahi kusema, unahisi siku moja unaweza kumsema kama ex wako?
Sio kweli, amna. Yes, hayupo.
Hayupo.
Yeah.
Uliongelea uhusiano wako uliwahi kuwa na Baddest, lakini kipindi ambacho unatoka na Baddest, Baddest alikuwa ni mshikaji wa S2kizzy na kulikuwa na taarifa zinasadikika ulikuwa unatoka na S2kizzy. So uliwezaje kucheza nao wote wawili ambao tunafahamu walikuwa ni washikaji?
Nilishawahi kujibu na najibu tena kwa mara ya mwisho. S2kizzy na mimi hatukuwa chochote, tulikuwa marafiki na bado ni marafiki wazuri tu. Sidhani kama kuna tatizo hapo.
Kwenye mziki wako anahusika vipi au ana play part gani?
Ah, ana play part kama producer. Si mtayarishaji midundo. Yeah,
Amekupa comment yoyote kuhusiana na nyimbo yako?
yeah, amesema kazi nzuri.
Okay.
Niendelee kuongeza kazi. Yeah.
Lakini S2kizzy mara nyingi umekuwa unamkana sana kwenye interviews.
Lakini sisi bado tunaongea.
Lakini story behind kwamba ni you guys mlishai kudate.
Sio kweli. Yeye mwenyewe hata ukimpigia hapo atakwambia. Yeah, mpaka mimi nasema hivi maana kuna kitu hapo. Yeah.
Sawa, na tuseme pamoja na kwamba uhusiano wako na Baddest kuisha, kwenye masuala ya kazi vipi? Mna mipaka?
Ah, hatujazungumza kwa kipindi kirefu, kwa hiyo nafikiri tusimzungumzie pia. Yeah.
Okay, Tueni, mimi natamani kujua changamoto ambazo wewe kama mtoto wa kike umekutana nazo ulivyoingia tu kuanza kufanya muziki, kwa sababu kuna kuwaga kuna zile oh, watoto wa kike tunatangazwa na maproducer au mameneja au kazi haiwezi kupushiwa kwenye platforms mpaka utoe kitu fulani. Hii kwako vipi imekaje?
Yeah, ilikuwa kuna changamoto kama hivyo unavyosema. Si unajua tena watoto wa kike. Yeah. Vitu kama hivyo vilikuwepo, lakini tumeweza kukabiliana navyo na tumemaliza.
So umejiwekea mipaka gani?
Kwa mimi unamaanisha nini?
Yani like ili mtu aweze kusaidia.
Ah, mimi nafikiri kwa sababu niko straightforward, wengine watu wanafuata kwa sababu niko straightforward.
Nice.
Tueni, unachukuliaje pale unapoona mwanaume ametoboa pua?
Ah, sidhani kama nafuatilia sana hivyo vitu. Yaani metrosexual ni watu waliojitoboa toboa hivi. Sidhani kama wananizuia mimi kufanya kitu chochote. Nafikiri wao waendelee kuwa hivyo hivyo.
Ushawahi kutamani kudate na Diamond Platnumz?